What it is, man.
Tusipende kufanya maamuzi kwa kukurupuka kuendana na emotions zetu.
Very true.
Just calm down, alafu fanya maamuzi baadaye akili yako ikiwa iko sahihi.
Yeah, jitambue.
Unajua, yes, usifanye maamuzi. Ushawahi kufanya maamuzi ukiwa huna 50? Yaani kuna dimbwi unaweza ukadumbukia.
Huna hata mia. Kuna clip moja niliiona pia ya kufanya maamuzi. Sasa sijui ndo maamuzi au hiyo inakuwa ni mipango, but I don't know. Tutajadili. Kuna clip moja niliona imetengenezwa kama comedy content fulani hivi, kwamba jamaa ameweka malengo yake akiwa hana hata mia, anataka afanye 1 2 3 4 5 6, akaziweka kabisa, hizo ndo goals zake. Hela ilivyoingia, aliachana na ile mipango yote, akaenda akala pipi, akaenjoy, inakuja na mipango yake.
Hela inakujaga na mipango yake.
Yale mambo yote ambayo alitaka kuyafanya hajayafanya, afu baadaye anakuja na ulizo, bana wewe ulikuwa unatoa ushauri hapa tufanye 1 2 3, vipi?
Imekuwaje? Yeah.
Kaingia mitini. Kwa hiyo pia nadhani hiyo sasa sijui ni sehemu ya maamuzi pia, yani usipangilie hela kabla hujaipata.
Kabla hujaipata.
Uwe nayo kwanza ndo uanze kuweka mipango.
Hapana. Yes, kuna hiyo moja, lakini pia tuache kuwa watu ambao hatuna misimamo kwenye maisha. Inapokuja kwenye swala la pesa, inabidi uwe na msimamo kweli kweli na uwe na discipline na hiyo pesa.
Tunayumbishwa. Discipline.
Ukisema kwamba hii naenda kuiwekeza sehemu fulani, then make sure ndipo ambapo inaelekea. Kitu ambacho tunayumba sana wengi kwenye hilo.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.